Mtazamaji wa Alobo TV, right now I'm with Congo Queen, the only and the only. Please let's welcome her.
Asante sana.
Tena tunarudi, tena tunarudi Des Moines, Iowa, na hapa tuko na sijui kama nitasemaje, kama queen, kama boss, kama si ni maneno ni mengi na tena majina ni mengi sana. Mtu mmoja, mtumaji, mtafutaji. Oya oya, huyu hapa ni mtangazaji wenu leo Alobo_515 kutokea ku TV ya Alobo Vibes, na hapa tuko na Congo Queen kutokea Phoenix, Arizona. Unaendeleaje?
Salamu.
Nafurahi kwanza kuwa na wewe.
Asante sana.
Congo Queen kama Congo Queen ni mtu aina gani?
Kwanza tu nataka niseme kwa kufika hapa kwa siku ya leo na kuwa pamoja zaidi sana.
Ndio.
Ndio, mimi tu ni mtu kawaida na zaidi sana sasa hivi mimi ni mpishi wa Kibembe. Yes, mimi ni mpishi, ni mtu ambaye anapenda sana kupika, yeah.
Mpishi wa Kibembe, yaani ebonde kuruga ya Kibembe.
Oh yes.
Congo Queen kama Congo Queen, najua ulitoka Arizona kukuya hapa Iowa, Des Moines kufanya biashara. Tuambie uliamuaje, maamuzi ilikuwaje ili ukuja hadi hapa tu, watu wanaita misese?
Right, asante sana. Kwanza kitu cha kwanza kuangalia city ya Des Moines ni city ambayo watu ni wengi sana.
Ndio.
Pia nina watu ambao wananisupport hivi zaidi sana.
Ndio.
Unajua mtu anaangalia pale ambako kuko support ndo inabidi unaona unapata something. Na niliona state ya Des Moines ndo ambako yani tuseme support ziko nyingi sana.
Support.
Na ni watu ambao zaidi sana sijui wananikubali zaidi sana. Na ni kitu ambacho yani niliona kama vile kabisa Des Moines inabidi nipime. Yani nilijitahidi sana, yes, nilijitahidi sana nikaona inabidi kwanza nipime Des Moines.
Ndio.
Yes.
Sasa wewe kugundua hivyo ulipitia kitu gani cha kugundua kama hapa Des Moines unapendewa na pia watu wanazidi kununua hapa? Ndio mara kwanza kufika Des Moines au ndio mara mingi?
Me before I used to live here.
Oh, before ulikuwa unaishi hapa?
Yes, I used to live here hapa kama vile like mwaka something, and then nilikuwa niko na wateja. Naweza nikasema pia hata like kuna zaidi sana timu ambayo nilifanya mimi ni nani?
Oh.
Ni sijui nione na wateja wengi ni Aston na rafiki zake, ni watu ambao wananisupport na wana kama vile unajua kuna mtu ambaye anakusupport afu anaelewa sana ndoto yako.
Ndio. Ndio, ndio.
Unaona? Unajua inakuwa ni kitu rahisi sana cha yule mtu, unakuta unajivunia yule mtu jinsi anavyokusupport na inakupatia mwangazo wa kutumika kitu mambo mengi, na unaona kama vile fine basi nipime state labda ndo kunaweza kuwa, yani ndo kunaweza kuwa mambo makubwa zaidi sana.
Ndio. Vizuri sana na shout out kwa kina Aston Skumi.
Oh yes, timu yao.
Yani anajituma sana na pia na Q-Boy.
Yes.
Yani ni watu na pia watu wengi sana.
Na Q-Boy na marafiki zake wote, yes.
Yeah. Kwa jua Des Moines Iowa ni yetu sote na pia ni ya Congo Queen.
Oh yes, hii ni state yangu naipenda sana kwa sababu watu ni wengi na watu wanapenda sana kula chakula cha nyumbani. Naweza nikasema asilimia kama vile like 80 something wana sasa hivi watu hawakuli McDonald's. Naweza nikasema hivyo.
Tunakula Congo Queen.
Oh yes. So watu wengi wa Des Moines hawakuli tena McDonald's. Zaidi sana unajua hapa, unajua watu wako busy sana kila siku.
Ndio, ndio.
Na ninaona kabisa baadhi ya watu wengi sana wananunua chakula kwangu na ni kitu ambacho najivunia sana na kuwashukuru sana kwa sababu ni kama vile tunaendelea kusupport chakula cha nyumbani.
Nyumbani nyumbani. Congo Queen kama Congo Queen, vitu gani vya unauzisha kupitia muda kwa chakula?
Oh yes.
Kwa jua kuna kitu kinitembelea pale kwa mtandaoni ya kijamii, eti tunaweza kuuzisha kama dawa hivi za tumbo sijui, pia chakula, pia wanauzisha rowe na ile nyingine rowe inaitwaje ile ni unachanga na bikwanga.
Bikwanga. Oh yes.
So vitu gani vya unauzisha ili watazamaji wajue vizuri?
Naweza nikasema kwanza, naweza nikawaambia kwamba mimi nina dawa za kupunguza tumbo kwa sababu unajua mwanamke sasa hivi wadada zetu, mama zetu wanahangaika kwa ajili ya kupunguza tumbo.
Ndio. Ndio.
Na inaweza kuwa tatizo pia ya kuendelea kukula sana ama kutosipojua jinsi ya kuishi maisha ya kupunguza mwili. So kwa hivyo basi kama ni mwanamke ambaye umeshazaa ama unahitaji tumbo yako ipunguke ama wewe ni mnene, tuna dawa zetu ambazo zinakusaidia kupunguza nani, kupunguza tuseme yanapunguza mafuta ndani ya mwili.
Ndio. Yeah. Oh, mafuta.
Oh yes. So kwa hiyo dawa zetu zinasaidia sana tena sana. So kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye una shida ya kunenepa basi inbox me, dawa zinakusaidia. Na kuna watu wengine wamalizi dozi kwa sababu dawa zinatumika sana tena sana. So kwa hiyo ndo hivyo.
So mwa hiyo kikopo mna aina dozi ngapi kwa kifupi kama sisi wenye hatujui?
Right, sio nani, ni kama tu vile chai yani.
Oh, ni chai, unatia mchai una
Oh yes. Ni kama vile chai.
kupitia na hiyo dawa wewe unaitumika au ni vile mambo ya yenye Unajulikana tu watu wakasema acha basi ni vitu vya nitaanzisha.
Hiyo hapo ni business.
Ni business.
Yes, oh yeah.
Oh, sawa. Nafurahi sana kusikia hivyo Congo Queen. Na hivi state ngapi zenye unashatembea unaonyesha vitu vyako?
Naweza nikasema zaidi sana, unajua sio kwa kusema kwa upendeleo, kuna state mbili ambazo nazipenda zaidi sana. Kuna state ya Arizona na hapa. Kwa sababu hapa kuna watu wengi pia, hata Arizona kuna watu wengi ambao wananisupport na ni kitu ambacho naendelea kushukuru na nataka ni kitu ambacho unajua, yani hapa na Arizona ni state ambazo wananisupport sana.
Ndio. Ndio.
Sasa kitu mimi napenda ni state ambazo zina, unajua zina watu, alafu pia wananisupport na ndio kitu ambacho napenda.
Yeah. Watu. Ndio.
Na ni kitu nataka niwaambie tu, sio kwamba kwa ajili tu ya watu, pia napika chakula kizuri tena chakula kitamu. Unaona kabisa mimi najua kuna wanawake wengi wanajua kupika kunizidi, lakini utamu upo kwenye chakula chao kabisa, chakula ni kitamu.
Ndio.
Unajua mimi nakwambia ukweli, hapa nimekuletea chakula kizuri. Oh yes, nimekuletea chakula kwa sababu peke yako ukajionjee. Unaona?
Ongea kwa kidogo.
Oh yes, mimi nakuletea chakula kwa sababu kionje. Kwa sababu kuna, unajua kuna tuseme kama kuna Asante.
Kinanuka kwa kizuri kwanza. Usiongee mengi.
Asante. Unajua, oh yeah.
Congo Queen, ulitia nini humu?
Ndugu yangu, unajua kuna watu wanapika chakula lakini chakula sio kitamu. Chakula kinahitajika nyama, inahitajika unajua kuna mambo mengi sana yanawekwa ndani ya nyama na ndani ya mambo mengine. So watu wengi wanapika chakula lakini haviko vitamu. Unaona? So kwa hiyo chakula changu ni kizuri tena ni kitamu na watu kabisa wanakishabikia. Mimi nampatia mtu chakula kikoje? Nyama kabisa, onja peke yako. Nyama ikoje?
Acha nione.
Unaona? So afu peke yako niambie ladha yake kama ikoje. Sio kwa sababu ni support ama kwa sababu unisifie, no. Yaani peke yako ladha kwanza chakula ikoje, unaona?
Ya kwanza chakula gisi nanuka kwanza. Tunafungua nifungua mfuniko. Harufu kaingia ndani moyoni.
Alright. Sababu unajua chakula changu mimi najua sana kupika. Kwa wanawake ambao wanajua kupika na kwa wanawake wa Kibembe, mimi ni mwanamke, naweza nikasema niko mwanamke wa kwanza kupika kwa sababu chakula changu kina, tuseme Wabembe wengi wanakikubali sana chakula changu, na sasa hivi niko Des Moines.
Kwa kifupi, nani mama kakufunza au ni wewe ukagundua tu kwenye mtandao?
Mamangu anajua kupika na mamangu ni, oh yes, mamangu anajua kupika na mamangu
So mama kakufunza. Mpe kwa hongera kwa mama kwanza, mwambie kwenye Alobo Vibes TV. Tumpatie kwa hongera kwa mama.
mimi nataka niseme tu hongera sana kwa mamangu kwa kuendelea kunifunza mambo mengi sana, kwa sababu hata kutwanga roho najua, kutwanga kwanga najua, na kwa unajua kwa wasichana kama sisi kwa umri huu sio rahisi mwanamke mdogo kujua mambo mengi, na zaidi sana kupika. Unajua kuna watu wanapika chakula lakini chakula kina rangi. Unaona kabisa kuna mtu anapika chakula lakini hakina rangi, chakula kiko vizuri, so kwa hiyo inakuwa ni challenge kubwa sana. Wanawake na sisi pia tuna challenge. Na nimekuwa niko mwanamke wa kwanza kwenye sisi Wabembe kupika chakula kizuri, kupika rowe, kupika kwanga. Nina uwezo wa kupika dada, hata sasa hivi hapa napika. Napiga kwanga, napiga rowe, kila kitu napika, hata chakula napika. Unaona? So kwa hiyo inakuwa ni furaha sana kwangu kwa huu umri mimi kupika chakula kizuri.
Ndio.
Sio kitu rahisi, lakini najivunia hivyo.
Unajivunia.
Na hata sasa hivi nina uwezo wa kutembea seti kwa seti na kupika chakula kizuri na watu wakaenjoy. Unaona? Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi, yes.
Yaani harufu ngali moyoni tu.
Eti harufu kingali moyoni, asante sana. Hiyo ni kawaida.
Kongo Queen kama Congo Queen.
Oh, yes.
Ushakofia kama wanaume watakupenda kwa chakula? Au unaogopa labda nyumba zingine zitabomoka kwa chakula lako?
Mimi kwanza napenda kupikia watu wote chakula. Yaani kitu ambacho mimi napenda, sipendi mtu yoyote, mwanamke yoyote akibembe apike na mimi najua kupika.
Ndio.
Yaani nataka hata nipigie familia mzima wakule wakaenjoy na familia yao. Unaona? Mimi sitaki niharibu ya watu, no. Nataka ni wasupport watu. Yaani nataka tunaona kama vile hapa leo Des Moines, kuna baadhi ya watu hawajapika nakwambia. Hapa kuna watu wananunua chakula 200 kwa sababu unakuta kuna wanaume kabisa wana pesa zao. Ananunua hata chakula 200, 300 chakula. So na sasa hivi unajua hii ni big city, unaona? Hii ni big city. Na Des Moines nimeipenda kwa sababu kuna watu ambao wanajiamini zaidi sana, unaona? Kuna mtu sasa leo amenunua chakula 300, 400, ile sahani kubwa.
Wow.
Unaona? So kwa hiyo, oh yes.
Tutaonesha.
So ile sahani kubwa nakuta mtu ananunua sahani kubwa 200, 300. Unajua kuna watu wana pesa. Unajua kuna state tofauti.
Ndio.
Na lakini zaidi state, oh yes, state ya Des Moines inakuwa watu ambao wana pesa afu watu wanajiamini.
Mimi enjoy.
Na kitu kingine ninacho, yani kitu ambayo na wapenda sana watu wa Des Moines kwa sababu wananunua chakula afu wanajivunia chakula cha Kiafrika. Yes.
Congo Queen kama Congo Queen.
Ndio.
Je, unashaka wahi kufikiria utafungua soko kubwa? Ya hii mambo hii.
Kiuzaidi sana, unajua tusikuwe sote kutumika mambo mamoja kama vile sijui kufungua soko, kufungua nini.
Kwa jua hivi hivi. Congo Queen Kitchen.
Lengo yangu, alright. So mimi lengo yangu ni state, yani watu, yani sisi Wabembe tule chakula kizuri, unaona?
Ndio.
Yani mimi tu ni zaidi sana nina uwezo wa kutembea state kwa state afu watu wakaenjoy chakula. Ushaona eh? So kwa hiyo mimi napenda yani watu wakaenjoy chakula sababu kama mimi ni ndo mtoto wa Kibembe wa kwanza kupika chakula kitamu, basi ache waenjoy. Oh yes.
Watu watatumia sana.
Oh yes.
Congo Queen kama Congo Queen.
Sehemu gani zinaweza kupatikana ili wakikutafuta waorder chakula yako? Tuambie kama una website, tuambie.
Zaidi sana hakuna website kwa sababu unajua sisi ni Wabembe afu kuna masuala website hatuendi huko. Lakini zaidi sana ukitaka kunitafuta zaidi sana status.
Status.
Watu wazingatie sana status yangu ya WhatsApp kwa sababu kule na posti kila dakika na kila saa. Hivi leo sijalala. Mimi tu niwaambie ukweli, Des Moines ni shida.
Ndio.
Mimi niwaambie ukweli, leo sijalala. Nilishi hivi hivi hapa sijui nikwambieje.
Ndio.
Unajua sisi ni Wabembe, alafu nikiwaambia kama leo sijalala unaona kama vile nadanganya.
Ndio.
Hivi leo sijalala, nimetonga vikonga tangia usiku mpaka sasa hivi kuna watu wanakuja kuchukua oda zao.
Ndio.
Ni kitu ambacho I'm feeling proud na hapa watu walali. Naona kama vile watu kabisa wameendelea kunikubali mimi mtoto wao natumika.
Hakuna kulala.
Oh yes, wananikubali mtoto wao natumika kazi nzuri na chakula ni kizuri na chakula ni kitamu sana. So kwa hivyo basi Des Moines niko hapa kwa ajili yenu kuwapikia chakula kitamu zaidi.
Congo Queen kama Congo Queen. Neno la mwisho la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Mimi nasema nikwambia watu wajifunze kuomba. Jambo lingine, kuna watu wanasumbuliwa sana na maisha kwa ajili ya kutosipoomba.
Kuomba.
Alafu wanatusumbua status pia. Sababu nakuta mtu anaposti mambo sio kuwa na kichwa na miguu kwa status.
Ndio.
Hebu niambie status, hakuna mtu atakaye kusaidia status. Unajidanganya. Kwanza mimi subiri nikwambie. Mimi hata nikiwa na stress siendi status kwa sababu najua huko kila mtu atanidharau. So kwa hiyo ndio hivyo, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu na kila kitu kinaendelea kwa vizuri na yeah, kila kitu kiko sawa na yes.
Kwa hiyo watazamaji wa Alobo Vibes TV, mwanzo hadi mwisho tulikuwa na Congo Queen mwenyewe. Ukiona mwingine ni fake. Yaani anakupigia chakula, yeye ni mimi nifungua tu mfuniko, chakula kiingia rohoni aise. Ni hatari. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare, na hapo hapo nitatia Instagram ya Congo Queen. Ukihitaji chakula nzuri mfate. Ukipiga order, ukikuwa na sherehe mtafute. Yeye ako hapa kwa jua sisi inabidi support vitu vyetu kwa muda wetu.
This is Alobo TV and this is the guy Chris. I'm here to tell you kuna vitu vikali vinakuja vya Congo Queen, so check that out. Kuna rice, kila kitu kiko hapa jamani. Mautumbo utumbo nini ya ng'ombe, ya mbuzi, kila kitu utapata. Miogo, mihindi, kila kitu utapata. Tuko kwa Congo Queen. Nimekuja kuenjoy, nimetoka Kentucky kuja kuenjoy kwa Congo Queen ya Iowa Des Moines. Ana hapa tuko na Alobo TV, Alobo Vibe, Alobo Radio. Vyote vitakuja soon. Holla at your boy. It's Country Boy Classic. Siku hizo wananiita El Kidayo. Yani country tena.
Unajua hapa ni downtown Des Moines na kuna watu ambao wana pesa zao mjini. Unajua huyu hapa ni bosi wangu, kwa hivyo jinsi mnavyomuona. Unajua kula chakula kizuri ni zaidi sana. Unajua kuna wale watu ambao wanavaa vizuri na chakula kizuri, na right now tuko downtown na unaweza kuona kabisa chakula kizuri kipo hapo, kila watu wana pesa zao na waenjoy. Chakula chetu kiko chakula kizuri tena kitamu. Karibuni watu wa Des Moines mkajienjoy chakula kizuri. Chakula chetu kinaanza bei $5 kupandisha. Na zaidi sana matajiri kama wana pesa zao wanakuja saa zote kushika chakula chao, kwa sababu haiwezekani mtu akose kula chakula $5 alafu akuendee McDonald's, haiwezekani. Unakuta tena chakula cha Kiafrika.
Ndio hivyo.
So kwa tujitahidi tule chakula chetu cha Kiafrika, na hapa ni Des Moines, kila mtu hapa ni tajiri. Naweza nikwambia it's been like one month niko hapa downtown Des Moines na kila kitu kinaendelea vizuri. Kuna wabembe wengi sana na business zinaendelea zaidi sana, na sasa hivi bado niko hapa naendelea kupika chakula kitamu kwa ajili ya wabembe na taifa zingine. Kwa hiyo endelea kukaribia pia bosi, asante sana kwa support yako.
Ah, welcome to more.
Asante sana kwa karibisho pia njema. Unajua watu wa Des Moines mimi nawapenda kwa sababu pia wanaukaa, yani wanatukaribisha. Unajua kuna mtu mimi aliniambia kama unapenda nyumba, kama unapenda gari, setu, yani unakuta yani wanakukaribisha kwa kila kitu.
We hama tu.
Ushaona?
Hama.
Ya, inabidi ahame.
Kati ya Des Moines nakwambia huku kuna bembe la kina state kabisa inaendelea. Unajua kuna watu wanakuja kwenye ma state kutafuta mambo mengine sio kwa maana, lakini ndugu yangu chimba pesa kwa sababu tuna wazazi, tuna watoto. Sasa hivi umri unaenda. Tusikalie tu mtandaoni kwa ajili ya kuposti posti mambo ya kiunafiki, unakuta kwenye mfuko kabisa hakuna pesa. Jambo kabisa sio jambo la kawaida. Lakini naweza nikasema karibu Des Moines, kila mambo yanaendelea vizuri na tunaendelea kujitahidi kabisa kwa ajili ya biashara kuendelea kizaidi sana. Asante sana kwa support yako, karibu tena baadaye.
Poa, na mimi naenda enjoy.
Bosi Cubo.
Q-boy kama Q-boy, mtu mwenye pesa zake mjini.
Kawaida. Wewe kitu utafanya wewe uhame tu hapa.
Des Moines kama Des Moines. Au sio?
Ame tu hapo.
Kila kitu kiko hapa Des Moines. Kama ni wastaa wako wanakuja hapa wanakusupport.
Nyumba
I know, right?
So
Napata support sana hapa Des Moines. Yaani Mungu abariki sana. Sijui niseme nini.
ya na uendelee tu ya.
Des Moines kuko watu wengi sana, alafu tena wana pesa, asikudanganye mtu.
Tupa pesa, tupa pesa.
Yes, na kuna warembo wengi, kuna watu wengi, yani Mungu awabariki sana kabisa. So tuko pamoja sana bosi, tutaonana tena.
Acha.